Taasisi ya Kiislamu ya ISTIQAAMA Sikonge imefanya maonyesho ya Qur'ani ikihusisha Almadrasatul Muhajirina Islamia na kuhudhuriwa na wazazi, wageni waalikwa kutoka maeneo mbalimbali ya Sikonge na nje ya Sikonge. Hapa watoto wanazungumza.
Kwa majina naitwa Zahiri Yasin.
Kuna kisa kimoja ambacho nimekipata labda wiki moja iliyopita kwamba mcha Mungu mmoja, na hawa wacha Mungu wana madaraja, na hata Mtume katuambia inna lillahi ibada idha aradu arada, Allah ana wacha Mungu wake, wakitaka kitu wakimuomba Allah hutekeleza.
Tukio la leo ni tukio zuri hasa kwetu sisi wanafunzi. Tumejifunza vitu mbalimbali kutoka kwa madarasa mengine, kwa sababu kuna madarasa mengi. Tunafundishwa na walimu wengi, kwa hiyo ambapo wamefundishwa wanafunzi wamevisoma pale, tumevisikia. Tumejifunza kuhusu vitu mbalimbali kuhusu dini yetu ya Kiislamu.
Sasa miongoni mwa hawa wacha Mungu
Wazazi wazidi kutuhamasisha kuja madrasa kujifunza vitu mbalimbali.
amefukuliwa mahali kuna mbuga kubwa, akaota kwenye kwamba amepeleka.
Kama wanavyoona hapo tumejifunza vitu vingi na tunaweza kwenda kuonesha pale mbele. Haya nilofundishwa na Sheikh pale, akasema masala ya mtu akifa ameacha usia na anadaiwa.
Kuna kundi moja ambalo linafurahi na kushangilia,
Je, ni kitu gani kitaanza baina ya vitu hivyo viwili?
na kundi moja la watu wanyonge wamekaa pembeni, na kwenye kundi hilo la wanyonge mmoja kakaa pembeni,
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ad-dainu muqaddimu ala alwasiya, deni litangulizwa kulipwa kisha itafuata wasia.
kaenda akamuuliza huyo aliyekaa pembeni, bwana, kwanza hapa ni wapi na kwa nini wewe unaonekana mnyonge na kwa nini wale wanafurahia?
Min ba'di wasiya yusi biha au dainun al-aya, baada ya usia aliohusia marehemu au deni analodaiwa marehemu, mpaka mwisho wa aya.
Akasema wakaingia mtoni wakapona.
Naitwa Aisha Muhammad. Tukio la leo ni zuri sana kwa sisi wanafunzi.
Kwa tendo hili Allah amenipa thawabu hii ambayo leo tunaishangilia.
Tumepata kujifunza mambo mengi sana kutoka kwa wadogo zetu hao, na sisi pia tunaenda kuelezea wazazi mambo tuliojifunza hapa madrasa.
Lakini huyu mtu maklipu aliniuliza mimi na swali ambalo ndilo ninalokuuliza na wewe, wewe Maharuki umemfanyia nini baba yako
Tunaweza tukawafundisha wazazi ambao mambo ambao walikuwa hawajui, tunaweza tukawafundisha hao mambo. Ndio maana tukio la leo ni zuri sana. Na washauri wazazi pia watuhamasishe kuja madrasa kila siku.
sana ya thawabu? Sasa wewe unasikia sauti pale kunapokuwa na elimu.
Aya hii inahusiana na mirathi.
Sasa nawahusia na naihusia nafsi yangu, waleteni watoto wenu waje wasome.
Yusikumullahu, amekuhusiani Mwenyezi Mungu, fi auladikum, kwa watoto wenu, lidhakari mithlu hadhil unthayain, kwa mtoto wa kiume atapata mara mbili atakachochukua watoto wawili wa kike.
Kwa upande wa walimu nawapongeza
Wa in kunna nisaan fawqa thnataini, na ikiwa ni watoto wawili wa kike, na ikiwa ni watoto wawili wanawake ni zaidi ya wawili, falahunna thulutha ma tarak, wana wao thuluthi kwa ile mali itakachoachwa, mpaka mwisho wa aya.
kwa sababu kama nilivyosema kauli ya iliyo rajihi ya Rasulillah, alilmu fi saghari kanakshi fi lhajari walilmu fi lkibari kanakshi fi lbadani, elimu katika.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote, kabla sijaongea chochote, nilikuwa napenda tusome Qul Huwallahu tatu kwa nia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na tukio ambalo Mwenyezi Mungu pekee. Hivyo tusome Qul Huwallahu tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid.
Upande wake Injinia Ali Masunzu kutoka Dar es Salaam ni mmoja waliohudhuria maonyesho haya, amewataka wazazi waendelee kuwapa watoto elimu ya dini, anaeleza.
Kifupi, naitwa Injinia Ali Masunzu kutoka Wizarani Miundombinu na Water Sanitation. Lakini kwa bahati nzuri ya ushirikiano mzuri wa Waislamu wa ISTIQAAMA hapa Sikonge, nilipata mwaliko wa kuja hapa kwenye sherehe ya vijana wetu ili tuweze kujua hatua aliyopiga katika Qur'an, na kweli nimesikia furaha sana moyoni mwangu, kwa sababu kwanza mimi mwenyewe ni Islamic, la pili vijana wameonyesha uwezo mkubwa wa kufanya shughuli hiyo na kusoma. Na wito wangu mimi kama mzazi au kwa wazazi wa Sikonge, waendelee kuwapa watoto elimu ya dunia na elimu ya akhera, ambayo hii Qur'ani na mambo ya dini. Hayo ndio maoni yangu mimi na sina la ziada. Asante sana.
Asante sana, nashukuru. Karibu sana Kitunda Online TV.
Asante, mimi nimefurahi kwa sababu naisikia sikia tu pembeni, lakini leo nimekuona rasmi na mimi nitakuja kwa masuala yangu ya kazi rasmi.
Ndio. Asante, nashukuru sana.
Asante.
Shehe Ahmadi Suleiman Rashid Mahruki, kiongozi wa ISTIQAAMA mkoa wa Tabora, nao wanawahusia wazazi.
Tukio la leo, mimi binafsi kama kiongozi wa ISTIQAAMA mkoa wa Tabora limenifurahisha sana. Na kwa nini kunifurahisha? Kwa sababu tunafata mafundisho ya Mtume. Mtume anatuambia kwamba mwanao mfundishe kumjua Allah akiwa na miaka 7, mbembeleze, akifika miaka 10 anza kumchapa. Na wataalamu wa lugha, sasa sikumbuki kama hii kauli ya Mtume, maana nisije nikamzulia Mtume, wanasema alilmu fi saghari kanakshi fi alhajari, elimu katika utoto sawasawa na rangi juu ya jiwe itadumu.
Kwa hiyo leo nimefarijika sana kwamba baadhi ya watoto wanasoma hadithi za Rasulillah mpaka mimi zinanigusa. Unaona? Wanataja hukumu ya vitu mpaka mimi kimenifurahisha. Kwa maana hiyo hawa hata kama maana kuna watu wasiopenda hii kazi, hawakuipenda hii kazi, na waniambia unaona watoto wenu mnavyo wakariri. Hata kama tumemkariri asome hadithi moja, basi ile tayari imeshanata kichwani kwake, na siku tukio likitokea atasema hapana, Mtume alituambia hivi. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa mimi kimenifurahisha. Wito wangu kwa wazazi, kwanza kabisa tuwasomeshe watoto wetu, kwa sababu nini faida kubwa tutakayoipata kwa kuwasomesha watoto wetu mambo ya dini hasa? Mtume anatuambia mtu mwanadamu anapokufa hakuna kitakachoingia kwenye akaunti yake isipokuwa mambo matatu. Na jambo la kwanza ni mtoto mcha Mungu anapomwombea baba yake, Allah anapokea. Yawezekana wewe ukatoka kwa binadamu umeteleza teleza, lakini kutokana na madua ya mwanao, kutokana na atakachotoa mwanao, unaweza ukapunguziwa siku hiyo. Na hata kuna kauli nyingine kwamba mtu nitakapofufuliwa mimi nitashangaa haya yametoka wapi? Malaika kwa kibali cha Allah wataniambia kwamba haya ndiyo watoto wako walioyafanya duniani. Kwa hiyo na
Sawa, Nasoro Mwanaidi Mohamedi ni baadhi ya wazazi, nao wana haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Moza Nasoro.
utakapomsomesha mwanao
Nawahamasisha wazazi wenzangu walete watoto wao madrasa ili wapate elimu ya dini, kwa sababu elimu ya dini ni muhimu katika maisha yao ya duniani mpaka na kesho akhera.
na akafanya mambo mazuri, basi wewe pasenti yako unaipata ukiwa kaburini. Ya kueleza ni mengi,
Kwa hiyo nawapa wito wazazi wenzangu wahamasishe sana watoto wao kuwaleta katika kupata elimu ya dini.
na hata kuna kanuni moja ya dawa inasema khairul kalam sana.
Jina naitwa Mwanaidi Mohamed, ni mkazi wa eneo la Sikonge Madukani.
Utaweza mwana kusalisali bado ni sharti.
Wito wangu kwa wazazi wenzangu wajitahidi huko majumbani, walete watoto wao madrasa, kwa sababu kuna walimu wa kutosha.
Muhammad mwenyekiti, tunakuomba uje hapa.
Yaani madrasa hii ina walimu wa kutosha ambao wana uwezo mkubwa wa kumfunza mtoto aliyoko manyumbani kule akawa na elimu nzuri ya kuweza kuwafunza wenzio kwa manyumbani.
Muhammad mwenyekiti, tunakuomba uje hapa.
Hata sisi wazazi tuliopitwa na elimu tumezikuta ukubwani huu, watoto wetu wana uwezo wa kutusomea vizuri na kuelewa baadhi ya mambo.